Kukosea kwako kusikufanye ukatamani kuona na wengine wanakosea au kuona wengine wanafanya makosa ambayo wewe uliyafanya. Kama kuna makosa uliyafanya kwenye biashara, usitamani kuona mwingine anafanya makosa yale yale. Kwa unapoona mtu anakosea na uko kwenye nafasi ya kumwelekeza, ni vizuri ukamwelekeza, kwa sababu kuna wengine, kwa sababu wao walikosea mahali fulani, wanatamani kuona na wengine wanakosea. Ukisoma Biblia kuna stori ya Lazaro na tajiri, na tunaona namna ambavyo Lazaro alikuwa akitegemea makombo ya tajiri. Baadaye wote walikufa, na tunaona yule tajiri alikuwa akiungua moto kule kuzimu. Na Biblia inasema huyu ni yule tajiri anamwambia Ibrahim, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Tunaona huyu tajiri anamwambia Ibrahim kwamba ninaomba basi akazungumze na ndugu zangu kule, ili wasifanye makosa ambayo mimi niliyafanya, alafu wakaja huko kuzimu, kwa sababu kule kuzimu yeye alikuwa anateseka. Kwa hiyo tunaona hakutaka ndugu zake wafanye makosa ambayo yeye aliyafanya. Kwa hiyo hii ni kutufundisha hata mimi na wewe, inapotokea tumekosea kwenye maisha, tusitamani kuona wengine wamekosea, na tunapokuwa kwenye namna ambayo tunaweza kuwaokoa, tunaweza kuwasaidia wasipite kwenye makosa yale yale, basi ni muhimu tukawasaidia.